Asante. Bila kupoteza muda, na hii ni kwa mara ya tatu sasa nazungumza na media kuhusu habari za chama. Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Mbeya, kwa upande wetu hatuna buguza na hatuogopi kitu cha namna yoyote ile, vitisho vya namna yoyote ile, kwa sababu tumeshasikia tayari kuna wanachama wetu wanatishiwa, kuna viongozi wetu wanatishiwa. Kwa hivi sisi kama chama tumekubaliana kuendelea na mtindo mmoja. Nadhani leo sio mambo mengi sana ya kuzungumza, nazungumza mambo kama matatu ambayo yanahusiana na chama. Jambo la kwanza, kumekuwepo na uvumi wa kuchafuana kwenye magrupu, kwenye nini. Naomba kwa haraka sana kama chama, baada ya kukaa na viongozi, baada ya kukaa kama chama, tumeafikia jambo moja. Kuna wale ambao wanatia nia kwenye nafasi za udiwani, kuna wale ambao wametia nia kwenye nafasi za ubunge, kuna wale ambao wametia nia kwenye nafasi mbalimbali ndani ya chama na kwenye nafasi mbalimbali za kiserikali. Sasa tumegundua siku hizi imefika hatua vijana wanatumika kwa namna moja au wanachochea kwa namna moja. Kuna baadhi ya vijana, sio wote, nikizungumza vijana ni watu wengi sana, wanachochea kuharibu chama chetu. Sasa sisi kama chama hatujamtuma mtu kwenda kuharibu image ya chama, naomba hilo tulieleweke. Sasa imeonekana kuna kuchafuana sana kwamba huyu kahamia sehemu fulani, aidha mtu ulikuwa unachukua kadi, sasa mwisho wa siku mtu ametokea CCM anahamia kwetu, unachukua kadi yake kama hii, anapokabidhi ile kadi unaipokea, anakukabidhi form za zile sijui ni uniform na nini za CCM unazipokea, sijui ametokea ni CCR sijui wapi, unazipokea. Mwisho wa siku inageuzwa ile picha ya kupokea hivi inageuzwa inakuwa wewe ndio umepokea, yani wewe ndio umehamia upande wa pili. Alafu vijana wanajaribu kwa kutumia teknolojia wanatengeneza picha na kusambaza kwenye magrupu kwenye nini. Nataka niwaambie, Chama cha Demokrasia jimbo la Mbeya hakiko tayari kwa watu wanaotengeneza image mbaya ya chama. Sisi tuko imara na tunapambana mpaka kesho. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu sasa hizi. Ni kipindi cha kuungana kuwa wamoja na sio kipindi cha kutengana. Kwa hivi kuna madiwani, kuna wabunge, wale ambao wanajijua wametia nia kwenye nafasi za uongozi ndani ya chama, na wasii kuanzia leo na kuendelea, marufuku, yani sipendi kutumia hii lugha kwa sababu ni ngumu kidogo, ni kuanzia leo na kuendelea, diwani au mtiania yoyote yule ndani ya chama, iwe viti maalum iwe nini, tunajua inawezekana wakati kuna upande mwingine unakuunga mkono mwingine haukuungi mkono, wakati wa haya mambo yote bado haujafika. Kwa hivi tunawasihi mtulie, muda utakapofika tutawaambia. Kwa hiyo ni marufuku sasa kuitisha kikao kwa ajili ya kutia nia au kuhimiza vijana au kuita vikao mbalimbali vya vijana au kuhimiza wakina mama au kwa sababu mimi ni afisa habari wa chama, sasa naingia kwenye mabaraza yote, naongea kwa niaba ya chama. Baada ya kukaa na uongozi na kujadiliana, uongozi umedhamiria kuwaambia na kuwaelekeza wanachama wake wote wa Chadema kutotumika na kuto kusikilizana na viongozi wa namna hii. Kwa hiyo kuanzia leo na kuendelea, tunategemea tunaenda kujenga chama, na tunawasihi sana tujenge chama kwa vikao vya kichama na sio kutumika na mgombea fulani kwa sababu mimi nilikuwa ni diwani muda uliopita au ni diwani viti maalum, nahitaji uongozi kwa awamu inayofuata, basi nianze kutengeneza makundi kwa ajili ya kuniunga mkono. Hicho kitu hatutakubali na tumekataa kuanzia leo na kuendelea. Sasa katika masuala kama haya pia imeonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatumika kama vijana. Unachukua habari huku unaiposti sehemu fulani, unaiposti, unasambaza kwa wanachama ujumbe. Sasa sisi kama chama tunawakataza vijana wote kutumika kwa njia hiyo, na kama mtu yeyote akiuka katika mambo haya ambayo tumeyazungumza hapa, atachukuliwa hatua za kinidhamu za kichama, kwa sababu tumeonekana sasa ni wapole, tumekaa kimya kwa muda mrefu, na viongozi pia hawajazungumza sana, kwa sababu tunachukuliana, kwa sababu Chadema sisi ni wamoja, basi Tuendeleze umoja wetu kwa kumwachia kila mtu na demokrasia. Sasa demokrasia ifike mahali tuiheshimu, tusitumie demokrasia kama sehemu ya sisi kwa sisi kutengenezeana vikwazo. Naomba kitu cha pili niweze kuwaelekeza baadhi ya makamanda ambao mnatumia media vibaya. Mimi ni afisa habari wa chama, ni mkurugenzi wa kitengo cha TEHAMA na mjumbe wa kamati tendaji ya chama wilaya. Sasa nataka niwaambie kwamba masuala ya habari hayaishii kwenye WhatsApp, magrupu ya WhatsApp tu, hayaishii kwenye sehemu za YouTube tu au sehemu za Facebook tu au sehemu za Twitter na vitu vingine. Nashukuru kwa sababu kwa nafasi yangu binafsi kama afisa habari nimewachangamsha vijana wengi na nimesaidia sana. Kuna vijana sasa hizi wameshachukua zile kopi ninazotumia kuandika habari na wanazitumia. Ni vizuri kwa sababu tunaendeleza chama, tunahakikisha chama kinafika mbali, lakini sio.